Mapenzi yako yakatendeka asubuhi ya leo katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Wacha niseme asubuhi ya leo nina furaha, maana nimekuwa na wiki ya amani, wiki ya furaha. Tulipokuwa tukisherehekea kufa kwa Yesu, sisi wote tunajua ya kwamba aliangikwa msalabani siku ya Ijumaa, akabeba dhambi zetu zote akaenda nazo msalabani. Na siku ya leo tunashukuru kwa sababu amefufuka, na vile alifufuka ndiposa wewe umepatikana, ndiposa wewe umeoshwa dhambi zako zote. Bwana asifiwe. Uko huru leo hii ukisema ya kwamba sidaiwi. Bwana asifiwe. Hauna deni unadaiwa, kwa sababu yote Yesu alimaliza msalabani. Bwana asifiwe. Ndiposa tunafurahia tukisema ya kwamba yu hai anaishi milele. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Natembea nikiwa na ujasiri, nikijua ya kwamba alinilipia deni zangu zote msalabani. Mimi niko huru leo kwa sababu sina wa kunidai. Na ninadai, sidai na nani? Kwa sababu ya mapigo yake 39 yale alipigwa siku ya Ijumaa, ninadai uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mapigo yake yale alipigwa 39 msalabani, nikadai ya kwamba mimi ni mtajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu ya hizo viboko zote 39 ninadai zote ahadi zangu ambayo ameniahidi. Bwana asifiwe. Nikasema ya kwamba wakati mwingine tumejifunza kuhusu tuko na ahadi ngapi kwa Biblia. Unaposoma Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho, tuko na 800 promises ambayo tumewekewa. Na hebu dai hata siku moja 10. Bwana asifiwe. Utakuwa umemaliza hizo 800 promises. Ziko 800 promises ambao unastahili kila dakika, kila saa unadai. Bwana asifiwe. Na ukiangalia katika mwaka, hata ukisema ya kwamba kila siku nataka kudai haki yangu moja, tuko na kwa mwaka siku ngapi? 364. Kwa hivyo kila siku ahadi yangu moja, kila siku ahadi yangu moja, nitamaliza mwaka na sijamaliza ahadi zangu ambao Bwana ameniahidi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo tunamshangilia, tunasema ya kwamba anaishi milele. Bwana asifiwe. Tuangalie neno katika kitabu cha Marko. Tutasoma Marko 14. Tutaenda tu kwa ufupi kwa sababu ya masaa. Marko 14, Marko 16, tutaanzia mstari wa 14. Marko 16 mstari wa 14 inasema, baadaye akaonekana na wale 11 waliokuwa wakila, amewakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitawafuata na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kutisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu yao wagonjwa, nao watapata kupona. Bwana asifiwe. Hapa ni mahali penye tumesoma ni baada ya Yesu amefufuka. Baada ya Yesu sasa amefufuka, anawatokea wanafunzi wake. Na baada ya hapo hivyo anaonekana akiwa na wale 11 wanafunzi wake. Na vile kwa sababu hata wanafunzi wake ambao walikuwa wako karibu na Yesu hawakuwa wanaamini ya kwamba amefufuka. Bwana asifiwe. Vile saa hii asubuhi ya leo kila mmoja ambaye hata umeokoka lakini haujaamini ya kwamba kuna ahadi ambayo umewekewa. Bwana asifiwe. Umeokoka lakini hujaamini ya kwamba ukiombewa utapona. Umeokoka lakini hujaamini ya kwamba unapotembea ukiwa na ujasiri wa Yesu Hauna deni unadaiwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa hata nao kwa sababu ya migumu ya mioyo yao hawajaamini, na watu wote walikuwa wanasema ya kwamba kweli Yesu amefufuka. Lakini unaposoma hapo nyuma unaona ya kwamba malaika wakitokea hawa mama wawili ambao ni Mariamu mama ya Yesu na Magdalena, akiwaambia ya kwamba mnayemtafuta amefufuka. Bwana asifiwe. Au kwa sababu walipata ya kwamba kaburi liko wazi, kweli amefufuka, wakakuja na ujumbe ya kusema amefufuka. Bwana asifiwe. Mara nyingi unakuta ya kwamba kama Wakristo unaweza toka na ujumbe unaambia ya kwamba ninajua Bwana anatenda hivi, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo, kwa sababu ugumu wa mioyo ya watu ambao wameweka ndani yao, mtu anasema inawezekana. Bwana asifiwe. Leo hii ukiambia mtu ya kwamba unaweza ombea mtu mwenye ni mgonjwa, ugonjwa wa kansa, na ni kwa sababu Yesu aliangikwa msalabani na amekufa na amefufuka na magonjwa yote yameisha, anakuambia ya kwamba hakuna ugonjwa inapona. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Ugumu wa mioyo. Na tunaona huu ugumu wa mioyo haukuanza wakati huu. Hata Musa alipokuwa akienda kuchukua wana wa Israeli, Mungu alikuwa anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Anamwambia ya kwamba hao watu niwaachie waende, waende wakaabudu Mungu wangu. Lakini Farao anabaki kuwa na moyo mgumu. Bwana asifiwe. Wacha asubuhi ya leo tuombe Mungu akuondolee ugumu wa moyo. Bwana asifiwe. Ukubali neno lake, usikie neno lake na useme ya kwamba moyo wangu usiwe mgumu, wacha nikuishie wewe. Bwana asifiwe. Lakini tunaendelea kuona ya kwamba kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka. Bwana asifiwe. Na ulimwengu wote akawaambia kwamba sasa kwa sababu hawakuniona, ndiposa unaona ya kwamba wakati alifika mahali hata Petro mwenyewe anamwambia ya kwamba mimi sijaamini. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba kuna wengi ambao wako kama Tomaso. Tunajua ya kwamba sisi wote, Tomaso alimwambia ya kwamba lazima niingishe kidole changu kwenye msumari iliingia, ndio niamini ya kwamba wewe ni Yesu. Bwana asifiwe. Sio wao wakati huo wa wanafunzi wa Yesu peke yao. Hata leo hii kuna watu ambao wanasema mimi mpaka niamini miujiza imetendekea mtu fulani ndio nijue ya kwamba kweli miujiza inatendeka. Bwana asifiwe. Sio wao peke yao. Asubuhi ya leo nataka tujifunze kujua ya kwamba amini neno la Mungu ya kwamba linaweza. Amini neno la Mungu ya kwamba linatenda. Bwana asifiwe. Ni kitu gani kilicho kigumu ambayo hakiwezekani? Unapozunguka katika dunia yote, unapozunguka katika ulimwengu wote, utafute mtu mwenye yako na jibu la maisha, hakuna. Lakini unapoingilia katika neno la Mungu, ukiangalia neno la Mungu na utafute jibu la maisha, utapata. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Kama ni hali ngumu unapitia, kama ni majaribio unapitia, unapata neno la Mungu linatuambia kwamba majaribio ni kawaida ya maisha. Bwana asifiwe. Linakutia moyo, linakuambia kwamba na baada ya hayo majaribio kuna mlango utatokea. Na baada ya hayo majaribu hawezi kukuletea yanayoipita imani yako. Kumaanisha nini? Kwa kila jambo kuna jibu. Bwana asifiwe. Leo hii ukiulizwa swali ya kwamba wewe unajua mama yako, si utakuwa na jibu unasema ndio najua mama yangu. Kwa hivyo unapoulizwa ya kwamba majaribu yanapokuja nitafanya nini, unakuwa na jibu ambao tumepewa kulingana na Biblia ya kwamba kuna mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia ya kwamba yule wote ambao anaamini utaokoka. Bwana asifiwe. Na akawaambia ya kwamba endeni ulimwengu muhubiri Injili. Injili ndio gani? Neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio huduma ambayo tumepewa. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Kwa sababu ukiangalia maisha yako, ujue ya kwamba leo hii Mungu ameniumba kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Mungu ameniweka dunia hii niweze kukamilisha nini? Unajua ya kwamba ninaweza kukamilisha kusudi la Mungu. Niangalie ili niweze kujua ya kwamba mapenzi ya Mungu ni Maisha yako unakuwa ya kwamba unapotea, unapiga barabara ambayo haujui ni wapi unaelekea. Kwa sababu ya nini? Haujui kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuna wengi ambao wamewekwa duniani kujua kusudi la Mungu ya kwamba ni kuhubiri Injili ama kumfanyia Mungu kazi fulani, lakini kwa sababu unakwepa hiyo kazi, unasema ya kwamba sitaki kuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, nataka kuenenda kulingana na njia zangu. Unakuwa ya kwamba unapiga barabara ambayo hujui ni wapi unaelekea. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, wacha ujue kusudi la Mungu katika maisha yako. Ujue ya kwamba Mungu anataka nifanye nini katika maisha yangu. Mungu ananihitaji niende kulingana na njia gani. Bwana asifiwe. Na baada ya kujua kusudi la Mungu, baada ya kujua ya kwamba Mungu ananitaka nifanye hivi na hivi, ishara na miujiza zitakufuata. Bwana asifiwe. Ambayo anasema katika 17, na ishara hizi zitawafuata na hao waaminio kwa jina langu. Bwana asifiwe. Ishara hizo zitakufuata. Ni ishara ipi? Unapoenda mahali, kwa sababu unajua kusudi la Mungu, unakuwa na kibali. Bwana asifiwe. Umewahi mtu anaenda mahali na hajafanya makosa, hajafanya lolote, lakini anafukuzwa. Kwa sababu ya nini? Huo mji umemkataa, huo mchanga wa hapo umemkataa, hiyo kazi ya hapo hivyo imemkataa. Kwa sababu ya nini? Hajajua kusudi la Mungu katika maisha yake. Na unapojua kusudi la Mungu katika maisha yako, ukifanya tu, ukienda kufungua kama ni biashara, biashara inashika laini. Kwa sababu ya nini? Unafanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna ile mambo ilikuwa ya zamani ya kwamba kama wewe umeokoka ama wewe ni mchungaji hauwezi fanya biashara. Kama wewe ni mtu ambao unamjua Mungu hakuna biashara unafanya. Lakini inakuwa ni program ilikuwa inaendelea. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba na ishara hizi zitawafuata wao wanaoamini jina langu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo, jua kusudi la Mungu katika maisha yako. Na ukijua kusudi la Mungu, ishara zitakufuata. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunasema ya kwamba kuna watu ambao wako na ati ni bahati nasibu. Kwa sababu unaposoma neno la Mungu, unaona ya kwamba Ruth aliishi katika maisha ambayo ilikuwa iko na kibali cha Mungu. Ruth aliishi na maisha ambayo alikuwa anaenenda na Mungu. Na katika hiyo maisha ambayo Ruth alienda nayo, alikuwa na mkono wa Mungu kila mahali. Unaona kila mahali ambapo Ruth anaenda, unaona anabarikiwa. Tunaposoma katika Biblia, tunaona ya kwamba hata wakati alienda kwa nyumba kuishi na mjomba wake, Ruth alibarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Alikuwa na mkono wa Mungu ukitembea na yeye. Alikuwa na ishara zinamfuata. Bwana asifiwe. Na mara nyingi unakuta ya kwamba hizi ishara zitakufuata kulingana na mapenzi ya Mungu. Na unaposoma katika ombi ambao wanafunzi wa Yesu walimuuliza, tufunze jinsi ya kuomba, aliwaambia ya kwamba mnaomba Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike, wacha mapenzi yako yatendeke. Bwana asifiwe. Hayo mapenzi ya Mungu ndio tunaomba ya kwamba yatendeke duniani kama mbinguni. Bwana asifiwe. Na unapojiachilia kwa Mungu na ukaambia Mungu, wacha mapenzi yako yatendeke katika maisha yangu, kuna ishara zinakufuata. Bwana asifiwe. Hautaona lolote lililo ngumu, utaona ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na unaposoma katika mstari wa 18 inasema watisha 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kutisha hakitawadhuru kabisa. Bwana asifiwe. Ya kwamba utashika nyoka na utakunywa kitu cha kutisha, lakini hakitakudhuru. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba utakapotembea katika hata mahali ambapo wameweka mitego, utakanyaga nyoka na haitakudhuru. Hata watakapokujaribu kukuwekea sumu kwa chakula, hakitakudhuru. Kwa sababu ya nini? Wewe uko na Mungu.
Na ishara zinakufuata. Bwana asifiwe. Mara nyingi unajiuliza kwa nini ishara zinanifuata? Ni kwa sababu ya kwenda kulingana na mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu ya kwenda kulingana na neno la Mungu. Na baada ya kunywa hata sumu na haitakudhuru, ukanyange hata nyoka na hawatakudhuru. Bwana asifiwe. Ni hizo ishara ambazo zinakufuata, na utawekelea wagonjwa mikono na watapona. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi? Hebu jiulize ndani ya moyo wako, mara ngapi umeenda ukakuta mtu ni mgonjwa wa malaria na ukamwombea tu na akapona? Bwana asifiwe. Hizo ndio ishara ambazo zinakufuata. Wacha kusema ya kwamba ile miujiza kubwa wakina Bonge wanafanya ya kwamba unaona kweli mtu ameletwa na wheelchair na ameamka amerukaruka hapo. Wewe umefanya hata hiyo kidogo tu ya mgonjwa ambaye alikuwa anaumwa na kichwa na ukaenda ukamuombea na akapona. Bwana asifiwe. Hizo ndio ishara ambayo utaona ya kwamba ninaenda kulingana na mapenzi ya Mungu na hizi ishara zinanifuata. Bwana asifiwe. Nikatoa ushuhuda wakati mwingine nikasema nilienda kuombea mgonjwa, na baada ya kwenda kumwombea, juu sasa singeweza kumwambia kwamba Mungu mkumbuke, niliambia tu Mungu, kumbuka kazi ambayo nimekuwa nikikufanyia, lakini mponye sasa. Bwana asifiwe. Na Mungu alitenda kwa sababu aliamka kesho yake na akatoka hospitali. Hizo ndio ishara ambazo zinakufuata baada ya wewe kujua ya kwamba mimi ninajua kusudi la Mungu kuniweka duniani ni gani. Mimi ninajua ni kwa nini ninaishi. Bwana asifiwe. Wacha tu kuishi kwa sababu watu wanaishi. Wacha tu kusema ya kwamba ninakula kwa sababu watu wanakula. Wacha tu kusema ya kwamba niko tu kwa sababu ya watu wako. Jua ya kwamba kusudi la Mungu duniani ni nini amekuweka. Bwana asifiwe. Na unapokujua ya kwamba kusudi la Mungu, ishara na miujiza itakufuata. Bwana asifiwe. Na utakuwa ukifanya malipuko katika maisha unayofanya. Bwana asifiwe. Wacha asubuhi ya leo hilo neno litubariki. Yesu alipofufuka amefufuka na sisi tunajua ya kwamba ametulipia deni yote. Bwana asifiwe. Wacha Mungu wa uzima awabariki. Ningeomba kikundi cha Praise and Worship kuja, naomba tusimame wote, tunataka kwenda kumsifu Bwana. Kikundi cha Praise and Worship na tusimame.